Mbona, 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 ah, mbona, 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 mbona,
Viongozi wa kijamii pamoja na viongozi wa kidini katika kaunti ya Tana River wameitaka serikali kuwajibika na kuyatimiza mahitaji ya watu wenye mahitaji maalum kwa kuwa watu hawa wanakabiliwa na changamoto nyingi. Wakiongozwa na Padri Fidel Mugalia ambaye ni baba paroko wa parokia ya St. Catherine Tarasaa, viongozi hao wamesema kuwa kwa muda mrefu sasa watu wenye mahitaji maalum wamekumbwa na changamoto nyingi sana ikiwemo kukosa huduma mbalimbali, kutengwa na wanajamii miongoni mwa changamoto nyingine nyingi. Amesema haya wakati wa kongamano maalum la watu wenye mahitaji maalum katika parokia ya St. Catherine Tarasaa. Kongamano hili limedhaminiwa na shirika la Tim Tebow Night to Shine ikishirikiana na parokia ya St. Catherine Tarasaa. Viongozi hao wamewataka watu kukoma kuwabagua kwani hawa wana haki sawa na Wakenya wengine.
This is another community of people living with special needs who have to be loved and cared for, even to have space in church, have space in society, even to be entrusted some responsibilities.
Vilevile pia wazazi wamehimizwa kuwapenda na kukoma kuwaficha watoto wao wenye mahitaji maalum.
Na ningependa kuwatangazia wazazi ya kwamba watoto ni mtoto, mtoto hata kama ana ulemavu aina gani, ni ulemavu ni vile Mungu alivyomuumba, na Mungu anajua ni kwa nini amemuumba yule mtoto. Kwa hivyo wasifikirie ya kwamba ni laana, maana wengi wanasema ya kwamba ni laana, mtoto huyu ana laana, kwa hivyo wanawaficha majumbani. Wengine ukienda wamekonda, hawapati chakula vizuri.
17 humu duniani nishajipata mimi niko nilivyo, sina baba wala
I've been struggling all alone, like from primary school to secondary schools until now I'm on my college.
These people are God's gift. Continue loving them, continue supporting them and saving them.
Chifu Salome Moroa ambaye ni chifu wa eneo la Ngao akiangazia swala la elimu kwa watu wenye mahitaji maalum ameiomba serikali kufungua shule ya watu wenye mahitaji maalum katika eneo hilo, akisema kwamba katika eneo la Tana Delta hakuna shule ambayo imejengwa.
Serikali ingekuwa ni vizuri ya kwamba wafungue shule ambao kwamba walemavu wangeweza kusoma. Sehemu hii Tana Delta hatuna shule ambao kwamba itachukua hao watoto ambao kwamba wangeweza kusoma, na ni watoto wengi ambao kwamba wakisoma itakuwa ni msaada.
Nikisema night tunasema shine, night night. Nikisema night tunasema shine, night night.
Disability is not inability. Like you just have to find something to do to make your life better. I'm disabled, but in my mind is working. I can do something. That's why I choose to take the course of engineering in electrical and installation. That means now I can install a house very well. I can do very well, and I'm proud.
Ni upendo wa Yesu umetufunika, ni neema ya Yesu imetufunika.
Kuna walemavu wengi ambao wako manyumbani ambao wako na hawana msaada wowote. Wazazi wao hawana fedha za kuwa wanaweza kuwapeleka shule. Na ningeomba serikali yetu ya kaunti kama kuna chochote ambao wanaweza kuwasaidia ili wale wenzetu ambao wanaishi na hali mbalimbali waweze kusaidika ili wapate masomo na pia wapate haki zao.